Dereva na kondakta wa basi la Akida linalofanya safari zake Mbagala Dar es Salaam na Mloka mkoani Pwani, ambao majina yao hayakuweza kupatikana kwa haraka, wamehenyeshwa vya kutosha na abiria waliowapakia Mbagala kuelekea Kibiti mpaka Mloka. Katika tukio hilo lililotokea hivi karibuni, basi safari ilianza salama, lakini gari hilo lilipofika jirani na kijiji cha Mwarusembe mkoani Pwani liliharibika, ambapo mafundi walijaribu kulitengeneza na kubaini tatizo lilikuwa kubwa nje ya uwezo wao. Abiria hao ambao walishasota muda mrefu wakisubiria gari lipone waendelee na safari, huku wengine wakilalamikia kuzidi kuchelewa safari yao. Waliwafuata kondakta na dereva kuwaeleza kinachoendelea, vinginevyo warejeshewe nauli zao, lakini dereva na kondakta huyo walitoa majibu ambayo hayakuwaridhisha abiria hao ambao walianza kuwakwida na kuwadai kwa nguvu warudishiwe nauli zao. Varangati hilo baada ya kuonekana kuwazidi uwezo, konda na dereva wake waliamua kuwarejeshea nauli wale wababe ambao walimalizia safari yao kwa usafiri wa pikipiki, huku wengine wakiomba Mungu awasaidie kwa lolote litakalotokea. Mpaka wanahabari wetu wanaondoka eneo la tukio, basi hilo lilikuwa halijapona, huku mafundi wakiwa hawajulikani watarudi muda gani.
Mnafikishwa kweli mnapokwenda na hii bodaboda?
Tutamwomba Mungu ili tuweze kufika salama.
Aha, unaelekea sehemu gani?
Kimanzichana.
Gari ndio limeharibika hapa. Anawaeleza nini kondakta ama dereva?
Konda sijamuona na dereva anaeleza tu kwa gari limeshaharibika, tunasubiria hapo. Kama litapona tutaondoka, kama halijapona basi atatafuta mbinu yeye ya kutusafirisha.
Aha, safari yako ulitarajia kufika saa ngapi?
Kutegemea na gari linapofika.
Kwa kawaida ulikisia labda saa ngapi ungekuwa ushafika nyumbani?
Na kisia wenda kwenye milango ya saa 10.
Ungekuwa ushafika?
Eh.
Aha. Pole sana mama.
Namshukuru wala asante.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha nne waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha nne, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.